Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 na karibu tena. Na mwanasarakasi Eric Omondi na watu wengine 17 wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslimu kila mmoja baada ya kukanusha mashtaka ya kuandaa mkutano usio halali. 18 hao walikamatwa jana nje ya majengo ya bunge ambako walifanya maandamano kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
18 hao walifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuandaa mkutano bila kibali. Omondi na washtakiwa wenzake walikamatwa walipojaribu kuzungumza na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula katika majengo ya bunge jana alasiri. Na leo mahakamani walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho au shilingi 10,000 pesa taslimu.
Each of the 18 accused persons is granted bond of Kenya shillings 20,000 with one surety of the same amount, with an alternative cash bail of Kenya shillings 10,000 with a contact person. And the matter will be mentioned for pre-trial before this court, that is Court 1, on 6th of March.
Kupitia wakili wao, washtakiwa hao waliiambia mahakama kwamba kifungu cha 37 cha katiba ya Kenya kinaruhusu kujieleza, haki ambayo walisema ilikiukwa kwa kukamatwa kwao, kwani hawakuvunja sheria yoyote. Upande wa mashtaka aidha haukupinga kuachiliwa kwao kwa dhamana. Kesi hiyo itatajwa tarehe 6 mwezi Machi.
You also confirm that the bank has filed a re-amended defense and counterclaim dated 12th May 2017.
Kwingineko, mfanyibiashara mmoja ameishtaki benki ya Gulf African na kampuni ya huduma za uchukuzi wa mizigo akidai fidia ya shilingi milioni 50. Ameshtumu benki hiyo kwa kupoteza hati miliki ya ardhi ambayo alikuwa ametumia kuomba mkopo kutoka kwa benki hiyo mnamo mwaka 2013. Hashim Mohamed Her na kampuni yake ya Al Hilam Holdings ameshtumu benki hiyo kwa kumtoza faini na malipo mengine kwa kuchelewa kulipa mkopo kuambatana na mkataba hata baada ya benki hiyo kukiri kwamba ilipoteza hati miliki hiyo ya ardhi. Hashim ameelezea kufadhaishwa kwake na kile alichosema ni utepetevu uliopelekea kupotea kwa hati miliki yake ya ardhi, na sasa hawezi kuuza kipande cha ardhi alichonuia kuuza ili kukamilisha malipo ya mkopo anaodaiwa na benki. Mahakama iliamuru kesi hiyo kutajwa mnamo tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu. Bentroy Njue, Darubini.